Thibitishe hilo katika nyoyo zetu ndani ya Suratul Kahfi, ili tupate kuwajua vijana mashababu ambao idadi yao ni vijana 7 waliolazwa na Mwenyezi Mungu usingizi kwa muda wa miaka 309 ndani ya pango. Ndugu Waislamu, ndani ya Suratul Kahfi kuanzia aya ya 9 takriban hadi aya ya 26, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta akhbari zao. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea akhbari ya vijana hao. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba. Idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Ndugu Waislamu, nahofia kuchukua muda mkubwa kwa murattali huu, Qur'ani yenye maajabu ndani yake, kitabu ambacho kiliposomwa majini walisalenda na kusilimu amri na kusema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Niishia katika aya ya 17, kisha tutakapoendelea tutaendelea hadi mwisho wa kisa hicho. Vijana 7, ndugu Waislamu, waliolazwa na Mwenyezi Mungu ndani ya pango kwa muda wa miaka 309. Majina yao, ndugu Waislamu, nimefanya bahthi ya kutosha katika kulifuatilia suala hili na la hawa vijana katika tafsiri mbalimbali ya wanawazuoni, ili niweze kuwapa kitu kamili chenye uhakika ndani yake. Nimepitia Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran, kitabu cha Ibn Jarir at-Tabari, Tafsiru al-Quran al-Azim ya Ibn Kathir, Adwa'ul Bayani fi Idahi al-Quran bil-Quran ya al-Imam ash-Shanqiti, Fathul Qadir ya Al-Imam Ash-Shawkani, At-Tafsir al-Kamil li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Aisaru at-Tafasir Abu Bakar al-Jazairi, At-Tafsir al-Kabir ya Fakhr al-Razi, na At-Tafsir al-Muyassar Daktari wa hadithi Aidh ibn Abdullah al-Qarni. Vijana hawa ndugu Waislam, wanawazuoni wameikhtilafiana idadi yao na majina yao, kama Mwenyezi Mungu alivyoelezea ndani ya Suratul Kahfi, akataja kauli tatu namna gani watu walivyoikhtilafiana katika kutaja idadi kamili ya vijana hao. Wapo waliosema walikuwa watatu, mbwa wao alikuwa wanne wao. Wapo waliosema walikuwa wanne, mbwa wao alikuwa watano wao. Na wapo waliosema walikuwa watano na mbwa wao alikuwa wasita wao. Yote haya Mwenyezi Mungu kazikrashi na akaja akataja kauli ya mwisho na akaiacha pending. Akasema walikuwa saba na mbwa wao alikuwa ni wanane wao. Na hii ndio kauli sahihi. Idadi ya vijana hawa walikuwa vijana saba na mbwa wao alikuwa ni wanane wao. Majina yao ndugu Waislamu, tafsiri zote nilizowatajia majina ya vijana hawa nimezikuta katika tafsiri ya wanawazuoni wawili, Jami'ul Bayan ya Ibn Jarir at-Tabari na Tafsiru al-Quran al-Azim ya Ibn Kathir. Hawa ndio waliothubutu hadi kutaja jina lao. Lakini al-Imam Shanqiti katika kitabu chake Adwaul Bayan anasema mpaka leo haijakuja ushahidi kamili usahihi wa majina yao, kwani Qur'ani haikutuelezea majina yao, ni jitihada ya wanawazuoni. Waislamu, majina ni magumu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Maxilmina, wa pili alikuwa anaitwa Martonis, wa tatu alikuwa anaitwa Kastonis, wa nne alikuwa anaitwa Bairunus, wa tano alikuwa anaitwa Danyamus, wa sita alikuwa anaitwa Batonis, na wa saba alikuwa anaitwa Yamlikha. Ndivyo Ibn Kathir alivyotaja katika tafsiri yake mjaladi wa 3 ukurasa 77 chapa ya Daru Rayyan. Pango ambalo umejificha ndani yake ilikuwa ikiitwa Haizam, jina la pango lao Haizam. Pango hilo ilikuwa ndani ya jabali. Jabali hilo lilikuwa likiitwa Banjalus. Jabali ambayo ndani yake pana pango, pango ambalo vijana hawa wakajificha ndani yake. Jabali lilikuwa likimilikiwa na mtu alikuwa anaitwa Aulias. Vijana hawa walikuwa wanaishi katika mji unaoitwa Afsus. Mbwa wao alikuwa anaitwa Humran, na baadhi ya wanawazuoni wakasema Khumran kwa khe. Walikuwa wakiishi katika utawala wa mfalme aliyekuwa dhalim, mfalme aliyekuwa akipiga vita manabii waliyetangulia, mfalme aliyekuwa akipiga vita vitabu vilivyopita. Vijana hawa peke yao ndio walikuwa na imani katika zama hizo na katika mji ule. Mfalme yule alikuwa anaitwa Daqianus, kafiri alikuwa. Chanzo cha kukimbia kwa vijana hawa, ndugu Waislamu, walikuwa wanafanya sherehe mara kwa mara ya kusherekea miungu yao masanamu mji mzima. Kasoro vijana hawa walikuwa hawako radhi kufanya ibada hizo. Mmoja katika masiku akapelekewa taarifa mfalme yule Daqianus, mfalme aliyekafiri aliyekuwa dhalim, ya kwamba kuna vijana wanakwenda tofauti na sisi. Kuna vijana wanasema wanamwabudu Mungu mmoja kwa kupitia mila ya Nabii Isa. Wanawazuoni wamehtilafiana walikuwa katika zama gani vijana hawa. Ibn Jarir at-Tabari katika kitabu chake Jami'ul Bayan mjaladi wa 9 anasema walikuwa katika baada ya Nabii Isa, kabla ya Muhammad. Walikuwa wakimwabudu Mungu kwa kufata kitabu cha Mungu Injil iliyoteremshwa juu ya Isa. Lakini Ibn Jarir, Ibn Kathir katika tafsiri yake mjaladi wa 3 amepinga hilo, amesema hawakuwa baada ya Isa bali walikuwa kabla ya Isa, kwa sababu wangelikuwa baada ya Isa wakawa wafuasi wa Isa, Mayahudi wasingeipa umuhimu Maisha ya vijana hao. Chanzo cha Qur'ani kuleta akhbari zao ndani ya kitabu hichi, ndugu Waislam, baada ya Mayahudi kufunga safari katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza maswali matatu yaliyo muhimu makubwa kabisa. Tuelezee roho ikoje. Swali la pili, tupe habari ya kiumbe aliyotembea dunia nzima kwa miguu, na utupe habari ya vijana saba waliolazwa na Mungu ndani ya pango miaka 309. Sasa Ibn Kathir anasema Mayahudi walikuwa wanaamini hilo kwa sababu vijana hawa walikuwa kabla ya Isa, walikuwa wenye kufuata mila ya Musa. Ingelikuwa si hivyo wasingeipa kipa ya umbele swala hilo, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanapingana na mila ya Nabii Isa. Ndugu Waislamu, vijana wameitwa ndani ya ikulu ya yule mfalme Dakianus katika mji Afsus. Wameambiwa, mna nini nyinyi daima mko nyuma nyuma katika ibada zetu, sherehe mbalimbali za kusherekea miungu yote masanamu, nyinyi hamuonekani. Kubwa lao ambaye alikuwa anaitwa Maxilmina ndio alikuwa msemaji wao, ndipo ilibidi atoe sera zake, kipi kilichowapelekea wao kwenda kinyume na wao. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, am hasibta anna ashaba alkahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, hivi unafikiria ewe Muhammad akhbari ya vijana hawa waliolala ndani ya pango niliowalaza ndani ya pango kwa muda wa miaka 309, unadhania hilo ni ajabu katika maajabu yetu? Allahu akbar! Waislam, hilo ni ajabu kubwa. Binadamu anapumua hali hafanyi chochote, miaka 309 amelala, amelazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima kweli ni moja katika muujiza zake, lakini anamwambia Mtume Muhammad, usichukulie hilo kuwa ni ajabu kuu katika maajabu yetu. Kama ni ajabu, basi ni katika maajabu madogo kabisa katika maajabu yangu. Allahu akbar! Kama hilo ni dogo, basi hayo maajabu yake makubwa ni yapi, ewe Mwenyezi Mungu? Ni kama kuumba mbingu saba kwa kwenda hewani bila ya nguzo, ni kama kuumba ardhi saba kwa kwenda chini bila ya kizuizi cha aina yoyote, na kote kuna viumbe maalum na walimwengu wanaishi ndani ya sehemu hizo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad akhbari ya vijana hao, anasema idh awal fityatu ila alkahfi, kumbuka vijana hao walipokimbilia katika pango. Kipi basi kilichowapelekea wakakimbilia katika pango? Ni yule mfalme akawapa muda mchache na akawaambia, murudi haraka katika dini ya babu zenu, muache kufuata mila ya Isa, muache kumwabudia Mungu aliye mmoja, muache kufuata kitabu cha Injili, vinginevyo nitakufuka kamateni na kukufungeni kamba hadharani na kukupigeni adhabu ya mawe hadi mnakufa. Lakini mkubwa wao pasina uoga, kwa kinywa kipana alithubutu kutamka neno la haki mbele ya sultani jair, mfalme aliyembabe. Akamwambia Rabbana, kwanza alimwomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola wetu tupe rehma kutoka kwako, wahayyi lana min amrina rashada, na tuandalie maandalizi mazuri, tuongoze zaidi katika njia hii tuliyoamua kuifata ambayo ni ya haki. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tukaziba masikio yao tukawapiga usingizi ndani ya pango miaka kadhaa. Thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua, lina'lama, ili tupate kujua, ayul hizbaini ahsa lima labithu amada. Katika makundi haya mawili, kundi la hawa vijana saba na wapinzani wao, nani mwenye hisabu kamili kwamba vijana hawa wamekaa pangoni muda gani? Sasa analeta kisa kamili kwa Mtume Muhammad, anamwambia nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaqi, sisi ndio tunakupa kisa chao kwa uhakika kabisa. Innahum fityatun, hakika walikuwa ni vijana shabab, amanu birabbihim, waliomwamini Mola wao imani iliyokamilika. Wazidnahum huda, nasi tukawazidishia uongofu. Warabatna ala qulubihim, na tukatia imani zaidi, tukatia nguvu na imani katika nyoyo zao. Pindi aliposimama kiongozi wao Maxilmina mbele ya mfalme aliyembabe na akamwambia, Rabbuna rabbu samawati wal ardhi, sisi Bwana Mola wetu ambaye tunamwabudia ni yule aliyoumba mbingu saba pasina nguzo na yule aliyoumba ardhi yote. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, kamwe hatuko tayari kumwomba Mungu mwingine kinyume chake. Imani ya vijana ndani ya ikulu ya mfalme mbabe, mfalme aliyokuwa chinja chinja. Laqad qulna idhan shatata, kama tutakwenda kinyume na hayo tuliyokuambia, tutakuogopa na kukuridhisha na kuacha dini hii iliyo haki na kuabudia masanamu, tutakuwa tumepotea sisi wazi wazi. Ndugu Waislamu, tazama imani ya vijana hao. Kisha wakamgeukia wale mabodyguard, mawaziri na wengine, wakasema, haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, ewe mfalme, sisi tunashangaa hawa jamaa zetu, wazee wetu, wazalendo wenzetu, uraia wenzetu, ndani ya nchi moja na mji mmoja wamemkataa Mungu huyu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, na hatimaye kukubaliana na wewe mfalme kuabudia masanamu, miungu kinyume na Mwenyezi Mungu wazi wazi. Laula yatuna alaihim bisultanin bayyin, nani anaweza kutupa hoja sahihi iliyopelekea wao kuabudia miungu hiyo ya masanamu? Vijana wanatamba, wanawauliza, nyinyi mnaabudia masanamu, tupeni hoja yenye kuingia akilini. Sisi tunakupeni ushahidi wa Mungu wetu, ndio aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu. Hao waungu wenu tupeni hoja zenu, wamefanya nini katika ulimwengu huu? Faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, imma hakuna dhalimu mkubwa kama hao ambao wamemsingizia Mwenyezi Mungu uongo mkubwa. Ndipo ndugu Waislamu, yule mfalme kasema, ina maana nyinyi mnajifanya jeuri sana, sio? Kwa vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema ingekuwa mfalme ndo yuko zama hizi angesema nyinyi mnachonga sana, sio? Akasema nakupeni muda wa masaa mkatafakari, murudi ndani ya ikulu hii na munipe taarifa ya kwamba mmekubaliana na mimi na hatimaye kumkufuru Mola wenu, Mola wa Isa na Musa na manabii wengine. Vijana walipopata chansi, ndugu Waislamu, ndipo sasa wakaamua kukimbia na dini yao. Ndipo walipoamua kufanya hijra, na hijra ni wajib, kukimbia na dini yako pindi utakapoona pahala unapoishi dini yako inaweza kushuka, dini yako inaweza kupotea, imani yako inaweza kutoweka, basi kimbia hapo popote pale, kaishi kwa ajili ya kuokoa imani yako. Ndugu Waislamu, vijana walipotoka wakasema, wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah, mnaonaje sisi mji wote tuukimbie? Mnaonaje tuwakimbie hawa, tufanye hijra, tuwaachie na hayo madude yao masanamu, shirki wanayofanya. Wakakubaliana hilo. Sasa wapi watakwenda hawajui. Ndio mmoja akawashauri, fa'u ila al-kahfi, bora twende tukajifiche katika pango fulani. Yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, Mola wenu kwa kufanya juhudi hizo ya kukimbia na imani yenu, basi atakushusheni rehema zake kutoka kwake na atawaongoza zaidi na zaidi katika hayo mnayoyakusudia. Ndugu Waislamu, vijana walipoingia ndani ya pango wakachukua ubao. Wanawazuoni wa tafsiri akina Ibn Jarir at-Tabari, hasa ukipitia Suratul Kahfi, na Ash-Shawkani na Ibn Kathir na Shanqiti wameikhtilafiana, am hasibta anna ashab al-kahfi waraqim, hii raqim ni nini? Wamesema zimekuja kauli kama tano. Wanasema wengine raqim ni jabali ambalo wamejificha ndani yake, wengine wamesema ni jina la mbwa wao, wengine wamesema ni jina la mji wao, lakini kauli inayokaribiana na uhakika 99%, raqim manake ule ubao ambao vijana wale waliandikia historia yao. Allahu akbar. Walipoingia ndani ya pango wakatafuta ubao wa risasi na kuchora juu ya ubao huo, humu ndani kuna vijana wamekimbia na imani yao, vijana wa Kiislamu wenye kumkubali Allah ni mmoja, na wao ni hawa wafuatao: Maksilmina, Yamlikha, Martunis, Daniamus, wakaandika majina yao na mbwa wao wanane wao, na mbwa wao anaitwa Humran, na wakapachika mbele ya mlangoni katika pango lao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika muujiza aliyoufanya Mlango wa pango aliufunga ndugu Waislamu, ukawa haufunguki tena. Walipoingia humu ndani ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akawapiga usingizi, wakalala miaka 309. Akhbari nzito kabisa ndugu Waislamu. Sasa Ibn Abbas katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari na katika tafsiri ya Ibn Kathir, Ibn Abbas anasema walikuwa wanageuka kwa mwaka mara mbili. Kawaida ya binadamu anapolala ndugu Waislamu, anageuka kulia, kushoto, kafanya hivi, anageuka geuka. Wao walikuwa wanalalia upande wa kulia kwa muda wa miezi 6, kisha wanageuka tena upande wa kushoto miezi 6. Na wanawazuoni wengine wanasema walikuwa wanalalia upande mmoja miaka 9. Miaka 9 mingine wanageuzwa na Mungu, wanalalia upande wa kushoto. Lakini kauli inayokaribiana na usahihi ni walipokuwa wanageuka baada ya kila miezi 6. Kwa nini basi walikuwa wanageuka miezi 6? Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiyo alikuwa anawageuza, wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal. Mtu anapolala yeye ndiyo anayegeuka, lakini Mungu anasema mimi ndio nilikuwa nawageuza. Hii ina maana Mwenyezi Mungu aliamua kuwapa ulinzi wote. Kwa nini basi wasilale upande mmoja miaka 309? Ibn Abbas akasema katika tafsiri ya Ibn Kathir, lialla yakula law lam yuqallibuhum la akalatuhum al-ardh, asingewageuza geuza Mwenyezi Mungu huyu mchwa mnaita anayekula mwili wa binadamu angetafuna mili yao, lakini Mwenyezi Mungu aliwalinda wadudu wasiwaguse, aliwapa hewa za aina zote humo ndani, kama ni hewa za oxygen, kama aina zote za hewa walikuwa wanazipata ndani ya pango lao. Na mchwa